Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu, ni mimi wenu Sheikh Muridi wa Kenya. Naombeni mlike, mshare na kukomenti katika chaneli yangu hii ya YouTube ya Sheikh Muridi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Naam, kwanza leo naleta somo, lakini kabla sijakuleteni somo, kuna jambo ambalo nataka niwaambieni ndugu zangu wa Kiislamu. Tumefungua channel huko, tumesema tumefungua chaneli nyingine, kwa maana ukiona masomo yangu katika chaneli nyingine usishangae biidhnillahi tabaraka taala. Lakini pia tuko na TikTok kwa ndugu zangu ambao wananitazama huko TikTok, inshallah biidhnillahi tabaraka taala, huko mimi ni mgeni, lakini sasa ukitaka kupata video zangu nyingi, ukitaka kupata masomo yangu mengi na ujisaidie kwa masomo mbalimbali, basi nenda YouTube kaandike Sheikh Muridi wa Kenya Riyadh ya Elimu, zitakuja video zangu inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala. Uendelee kufuatilia kwa kina sana na usikilize kwa makini masomo ambayo tuliyokuwekea huko, bila shaka yatakusaidia. Mimi sibahatishi katika masomo yangu na kufundisha kile ambacho ni sahihi na kile ambacho ni mujarrab, na hata unapotaka kufanyiwa kazi niko serious na kazi zangu biidhnillahi tabaraka wa taala. Huwaga sina maneno mengi wala sina utapeli wala sina ujanja wala kukwepa kwepa watu. Hivyo vitu kama vilikuwa katika akili yako ondoa kabisa, kwa sababu tunatakiwa tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Ittaqullaha haithuma kunta, yani mcheni Mwenyezi Mungu popote pale mlipo. Kwa hivyo inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hivyo hilo ndio jambo ambalo nilikuwa nakuambia kabla ya kukupa somo, lakini sasa tunakwenda kupeana masomo haya. Masomo ambayo tunayatoa ni vizuri na uchukue kalamu na karatasi uanze kuandika, bila shaka yatakusaidia. Lakini sasa wewe ambaye unataka kujifundisha ndio tunakufundisha hivi ujue, lakini wewe ambaye unahitaji kufanyiwa sawa, utafanyiwa kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna jambo ambalo linashindikana chini ya jua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala apende, kwa sababu innama amruhu idha arada shay'an an yakula lahu kun fayakun. Katika mambo yake Allah subhanahu wa ta'ala anapoyataka basi anasema kuwa na linakuwa. Inshallah biidhnillah tabaraka taala. Leo nakupa khazina nzito kwamba ukitaka mtu akukidhie haja zako, unataka kwenda kwa mtu labda kumkopa au uende ukamwambie nisaidie kitu fulani, lakini sasa unaona huyo mtu anakupitisha kona kona nyingi, kwa maana unamwambia mfano shekhe, mimi nataka kitu fulani kwako, au tutoe huo mfano tuseme uko na ndugu yako Ulaya, mfano kaka yako au mama yako au ndugu yako huko au rafiki yako, unamwambia mimi bwana, ndugu yangu, nina shida fulani fulani fulani, nataka unikizie shida zangu, nitumie labda hela basi mimi nipate faraja, yani nipate kujitatua shida zangu. Basi mtu anakuambia kesho nitakutumia, alafu kesho na kesho na kesho na kesho, sawa, hakuna majibu. Sasa wewe sasa unataka sasa yeye aanze kukizia mwenyewe bila wewe mwenyewe kumuuliza. Kuna dua za kufanya, naomba unisikilize vizuri. Sio watu wa Amerika peke yake, hata ndugu yako uliyekuwa karibu, unamwona ndugu yako amejitosheleza, lakini hakusaidii, hakujali. Sasa wataka sasa yeye aanze kujali na kusaidie. Sawa ndugu yangu, kwa haja yote muhimu unayoitaka kwa mtu, utaamka usiku, katikati ya usiku saa 6, usione uvivu kuamka. Wewe una shida, unataka shida zako Mwenyezi Mungu akukizie. Kwa nini uone uvivu kuamka saa 6 usiku? Amka saa 6 usiku. Ukishamaliza, kuna jina ambalo linaitwa Ya Latifu. Hili ni jina miongoni mwa majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika majina matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala 99, moja yake ni Ya Latifu. Sasa hapa nataka nikupatie siri. Utasoma hii Ya Latifu, lakini kuna kitu kingine unatakiwa uongeze. Sasa unatakiwa ulisome hili jina na haya maneno kidogo, dua yake kidogo hapa, yaani utaisoma mara 7,000, sio nyingi, mara 7,000. Unahesabu kuna tasbih yako, nasoma Ya Latifu ya Khafiya alat al al tafu adirikini bilutfika al khafiyi, Ya Latifu ya Khafiya al tafu adirikini bilutfika al khafiyu, Ya Latifu ya Khafiya al taf al taf adrikni bilutfika khafiyi, ya latifu ya khafiya altafu adrikni bilutfika alkhafiyi, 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 ya latifu ya khafiya altafu adrikni bilutfika alkhafiyi. Soma hivi mara 7,000, mara 7,000. Baada ya kumaliza hapo sasa, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, huyu mtu nataka nipigie simu kama yuko Ulaya, yaani akisikia tu ama akiona koli yangu aanze kuishika, na chochote nitakachomwambia alikubalie na anitekelezee haja zangu kwa uwezo wako na kudra zako. Kama ni mtu anasema ya Rabbi, mimi nakuomba kwa utukufu wa maneno haya, nataka nimfuate mtu fulani, nikifika huko chochote nitakachomwambia anikidhie haja zangu, anipe kile ninachomuomba, sawa? Yani anipe kile ninachokitaka kwake, kama anacho asiweze, asiwe na ile hamu ya kunikataa. Sawa ndugu yangu, utaona maajabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii ndo dua ambayo utaipata katika vitabu vitukufu. Kuna vitabu hapa inshallah biidhnillah. Wewe mwenye kutaka nitakuja nikusaidie kama utakitaka kitabu hiki. Kuna njia ya PDF alafu kuna njia ya hardcover kama hivi unavyoviona biidhnillah tabaraka wa taala. Nimekupa somo dogo lakini faida yake ni kubwa. Wa hadha, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.